Nashukuru kwa kuwepo hapa siku ya leo kwa ajili ya kuongea na wananchi kwa ajili ya kuwafahamisha ofisi ya mashtaka ni kitu gani. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa mujibu wa sheria, ambapo mwaka 2018 kupitia gazeti la serikali tangazo namba 49 la tarehe 13 Februari 2018, kwa maana mwaka 2018 ndipo tangazo hili la serikali lilitoka kwa ajili ya kuanzisha rasmi Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kwa nini sasa kulianzishwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka? Na msingi wake ni kwamba ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo ilimpa mamlaka mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa maana ya DPP kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kuendesha mashauri yote ya jinai. Sasa anapoendesha shughuli hizi anakuwa katika ofisi yake ambayo ndio Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini kabla ya mwaka 2018 sio kwamba mashtaka yalikuwa hayaratibiwi na mkurugenzi wa mashtaka nchini, hapana. Alikuwa akiratibu tangu mwanzo, tangu tupate uhuru katika misingi ya haki jinai. Lakini sasa ilipofika 2018 ndipo sasa kukawa na utenganisho wa ofisi hizi za kuendesha mashtaka zikajitegemea, ambapo awali tulikuwa katika ofisi moja ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini 2018 kupitia tangazo hilo la serikali, tangazo namba 49 la mwezi Februari 2018, ndipo sasa ofisi hizi zikatenganishwa, ikapatikana ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ikapatikana ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa maana Solicitor General, pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa maana DPP. Lakini sasa sisi mawakili wa serikali ambao sasa tuna jukumu la kuendesha mashauri ya jinai, tupo katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa maana DPP, ambapo ofisi hii inaitwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Sasa katika msingi huo huo ambao kimsingi umeanzishwa, na jukumu letu sisi la msingi ni kuendesha mashauri yote, kwa maana kushitaki na kuendesha mashauri yote ya jinai katika mahakama zote hapa nchini.
Watu huwa wanachanganya kwenye ofisi ya mashtaka na ofisi ya mwanasheria mkuu. Kuna tofauti gani hapo? Mwanasheria mkuu na ofisi ya mashtaka.
Ndugu mtangazaji, msingi wa ofisi hizi ni mmoja, kwa maana wote sisi ni mawakili wa serikali, lakini tunatenganishwa tu na majukumu, lakini wote ni mawakili wa serikali. Kwa maana mawakili wa serikali wao wana majukumu mengine ya kuendesha mashauri ya madai dhidi ya serikali, lakini sisi tunaendesha mashauri ya jinai ambayo kimsingi tunasimama kwa niaba ya serikali dhidi ya mhalifu yoyote ambaye ametenda kosa la jinai. Lakini msingi wake sisi wote tunatokea kwenye chungu kimoja, lakini tunagawanyishwa tu na majukumu ambayo kimsingi yale majukumu ndio yanatutofautisha. Sisi tunadili na jinai pekee,
Kule ni madai ya serikali.
kwenye chungu kimoja.
Na msikilizaji unamsikiliza hapo wakili Merito Ukongoji ambaye tuko naye kwa siku hii ya leo, sambamba na wakili Oresta Kemilembe ambaye amefika hapa kutufahamisha kuhusiana na majukumu ya ofisi ya mashtaka ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali. Mpaka hapo saa 4 kamili utakuwa unafahamu mengi kuhusiana na hiki ambacho kwa siku ya leo tunakizungumza. Leo tunazungumza kuhusiana na majukumu ya ofisi ya mashtaka ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali. Kwa ofisi ya mashtaka kimsingi kuna majukumu ambayo ukitoa tafsiri yake kwamba kuna majukumu ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali kwenye ofisi hii, kuna mengine ambayo yanatekelezwa na ofisi ya na wanasheria wa serikali, mawakili wa serikali.
Asante.
Kwa sentensi hii ambayo inazungumza hapa kwamba majukumu ya ofisi ya mashtaka ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kimsingi ni kwamba kama nilivyosema awali kwenye jibu langu la msingi la awali kwamba mawakili wa serikali walioko kwa Attorney General, kwa maana mwanasheria mkuu wa serikali, wao wana majukumu mengine ambayo majukumu yao sasa Wao wanaingia mikataba kama serikali inaingia mikataba na maeneo mengine, nchi mbalimbali, wanashughulika na mikataba yote ya serikali, wanashughulika na mambo mengi sana ya serikali, lakini hawahusiki kwenye makosa ya jinai. Lakini sisi mawakili wa serikali ambao tuko NPS, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, tunashughulika na makosa ya jinai peke yake, ambapo mtu yeyote anapofanya kosa la jinai anafikishwa polisi. Akishafikishwa polisi, jarada linakuja kwetu sisi, tutaangalia kama kuna kesi ya msingi kutokana na maelezo tutakayokuwa tumeyapata kwenye jarada husika. Kama kuna kesi ambayo tunaamini kwamba yule mtu anaweza akashtakiwa mahakamani na tukathibitisha kosa lile, basi tunaisajili kesi mahakamani. Kwa hiyo tunahusika na makosa ya jinai pekee. Lakini pia kuna ofisi nyingine, ukiondoa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa maana Attorney General, lakini pia kuna sheria ya wakili mkuu wa serikali ambaye ni Solicitor General. Sasa ofisi hii pia inashughulika na makosa yote ya madai ambayo yanayofunguliwa dhidi ya serikali. Kwa hiyo tumegawanywa kwa makundi hayo, lakini msingi wake wote ni mawakili wa serikali, kwa maana wakili mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi wa mashtaka nchini kwa maana DPP. Wote ni mawakili wa serikali, lakini tunatofautishwa na majukumu. Muundo wa kimajukumu ndio unatofautisha, lakini wote baba yetu ni mmoja, tunatoka kwenye chungu kimoja, ni mawakili wa serikali, ambapo tunapatikana katika Wizara ya Katiba na Sheria.
Na msikilizaji, kwa sasa tuyapitie sasa majukumu ya ofisi ya mashtaka ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali. Tupitishe huko wakili Olesta Kemilembe.
Asante ndugu mtangazaji. Kama alivyotangulia kusema wakili Merito Ukongoji ambaye nimeambatana naye siku ya leo, amesema jukumu kubwa ni kusimamia mashauri ya jinai katika mahakama zote Tanzania, ambapo tutaanzia mahakama ya mwanzo. Kama kuna shauri la jinai, tunajua kwamba ukikuta mahakama ya mwanzo kuna shauri la jinai, huwa mara nyingi wanashtakiana wenyewe kwa wenyewe, japo hivyo unakuta polisi ndo wanaendelea sana ile shauri. Lakini tukiambiwa kwamba kuna issue bani ambapo kuna kitu cha muhimu ambacho tunatakiwa sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tutaenda kule, tutachukua, tutaangalia shauri, tutashauri na tunaweza tukalisimamia pia. Tunakuja tena mahakama ya wilaya zote, mahakama za wilaya zote, mahakama kuu pamoja na mahakama ya rufani, zote tuna jukumu la kuendesha mashauri katika mahakama hizo kuanzia mwanzo wa shauri mpaka linavyoisha, na kuhakikisha kwamba yule mtu ambaye ametendewa kosa amepata haki yake. Tunaposema labda mashauri ya jinai ni yapi, kwa faida ya msikilizaji ambaye atakuwa anatusikiliza, anaweza akaibiwa akaja akaenda polisi akasema naenda mashtaka, niwasikia redioni, nataka haki yangu. Mashauri ya jinai ni mfano mauaji, wizi wa aina zote, kubaka, yaani yale makosa yote ya makubwa ambayo yanafanyika dhidi ya binadamu, yaani makosa ya design hiyo yote ni makosa ya jinai ambayo sisi ofisi yetu ndio inayo jukumu la kusimamia na kuhakikisha yamesikilizwa na yametamatishwa na mtu amepata haki yake. Tunaposema kusikiliza, tunamaanisha kwamba umeshawahi kusikia kitu kinaitwa jamhuri, mtu anaitwa jamhuri.
Kwamba na fulani bin fulani dhidi ya jamhuri.
Sasa ukisikia shauri ilipo wanasema ni fulani labda Juma Abdalla dhidi ya jamhuri. Jamhuri ndio sisi sasa, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Sio sisi kusema kwamba ni sisi tunasimama kama yani tunaitwa jamhuri, hapana. Lakini sisi ni mawakili tunaosimama kumwakilisha jamhuri ili kuhakikisha yule mhanga ambaye ametendewa kosa mfano la kubakwa, ambaye atakuja sasa kama shahidi wetu. Atakuwa sio tena kwamba anasimama yeye kama ndo anashtaki, hapana. Jamhuri ndio inashtaki. Kwa hiyo sisi kama mawakili upande wa jamhuri tutahakikisha yule mhanga amepata haki yake. Amekuja ametoa ushahidi wake, ameeleza tukio namna ilivyokuwa, na mahakama imefikia maamuzi yaliyo mema na kusema kwamba sasa mshtakiwa ametiwa hatiani na mambo mengine yanaendelea. Hilo ni jukumu letu kuu la kusikiliza mashauri ya jinai katika mahakama zote nchini. Katika jukumu hilo, labda kama kuna kitu nimesahau, nimkaribishe wakili mwenzangu aweze kuongezea kabla hatujaenda kwenye majukumu mengine, sababu yapo mengine pia.
Karibu wakili Merito, kama kuna chochote cha kuongezea hapo.
Asante. Mwenzangu ameeleza vizuri sana sana sana, ndio msingi wa ofisi yetu sisi kwamba mashauri yote ya jinai tunayaanzisha sisi. Decision to charge, ndio tunaamua tushtaki au tusishtaki, lakini maamuzi hayo yanatokana na ushahidi uliopo kwenye jarada husika, kwamba Kwa mujibu wa jarada, maana wenzetu wa polisi wanaandaa jarada, kwa maana mtu anakwenda kulalamika polisi, akishalalamika polisi, jarada linafunguliwa, wanachunguza, wanapeleleza, lakini jarada likija kwetu sisi tunaangalia kama kuna ushahidi wa kutosha, basi tuna chaji, na tukichaji mahakamani, tukishtaki, sisi tunasimama kama walalamikaji jamhuri. Jamhuri dhidi ya Asha Juma, ya Joyce Baraka, yoyote yule kimsingi ambaye amekinzana na sheria, sisi tunasimama kama jamhuri. Kwa nini jamhuri tunasimama? Kwa sababu ni kosa dhidi ya serikali, kwa maana lile kosa ambalo limefanywa limevunja sheria ya nchi. It is an offense against the state, kwa sababu umeua, umebaka, umefanya fanyaje, na lile kosa limeadhibika kwa mujibu wa kanuni ya adhabu, basi au kwa mujibu wa sheria nyingine yoyote ambayo imetengeneza kosa la jinai. Na sisi mawakili wa serikali kwa kupitia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tunasimama kwa niaba ya serikali, kwa sababu umevunja sheria ya nchi. Umevunja sheria ya nchi ambayo kimsingi kila mtu ana haki ya kuishi, kila mtu ana haki ya kufurahia maisha katika nchi hii. Sasa umetenda kosa dhidi yake, lakini lile kosa limeshtakika kwa mujibu wa sheria ya nchi hii. Sasa umevunja sheria ya kumwadhibu mtu mwingine, ya kumfanyia kosa mtu mwingine ambaye ni kosa la jinai. Sisi tunasimama kwa niaba yake, yeye anakuwa shahidi, tunamwita mahakamani, anakuwa shahidi, tunakuwa walalamikaji.
Aliyefanyia hicho kitendo anakuwa kama shahidi, lakini nyinyi ndio mnakuwa walalamikaji. Lakini kwenye hili tukinai kwamba kwenye jinai hii ya kwamba mtu kaua akafanya nini, lakini nyinyi mnachokifanya nyinyi ndio mnaenda kushtaki, sio kwamba mtu labda kaibiwa.
Ndio. Ndio.
Zile taarifa sasa zile za kwamba okay, nyinyi mko ofisini, sio?
Ndio.
Lakini hizi taarifa mnazipata kwenye jeshi la polisi ama nyinyi wenyewe inapotokea shida kama hiyo, anapokamatwa labda mtuhumiwa wa hicho kitendo, nyinyi ndio mnaamua sasa tunaenda alipo kwenye kituo cha polisi, tunaenda kupata detail zaidi.
Tunashukuru kwa sababu kwa jibu la swali hilo tutaelezea pia jukumu letu la pili ambalo ni kuratibu shughuli za upelelezi katika vyombo vyote chunguzi. Na hapo ndio tunasema kwamba mfano mtu ametendewa kosa la mauaji kama ulivyotoa mfano, ndugu yake kafariki, afu mtu anaenda kituo cha polisi. Akishafika kituo cha polisi au polisi akipokea taarifa, wanaenda eneo la tukio, wanakusanya taarifa, wanapeleleza ile tukio, wanakusanya ushahidi wote. Wakishakusanya ushahidi wote, jalada linaandaliwa, linaletwa ofisini kwetu. Ikishakuja ofisini kwetu, ni ofisi ya Taifa ya Mashtaka, sisi tunalisoma ile jalada na kutoa maoni ya kisheria kwamba hapa kuna kesi, tunaenda mahakamani kushtaki. Hapa hakuna kesi, tunafunga jalada sababu ushahidi haujitoshelezi. Au hapa kuna kesi, lakini kuna mambo yanatakiwa yarekebishwe, yapelelezwe tena. Mfano kuna simu inatumika kufanya mawasiliano, inatakiwa ikachunguzwe. Mfano yule alitumia panga akaliacha eneo la tukio, zinatakiwa zikachukuliwe alama za mikono, fingerprint, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumekusanya ushahidi ulio bora. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu la pili, kuratibu upelelezi kutoka vyombo chunguzi. Vyombo chunguzi ni mfano polisi, ambapo wao wanapata taarifa, naenda eneo la tukio, mtu anaripoti mwenyewe. Lakini vyombo chunguzi pia ni TAKUKURU. Mfano katika makosa ya rushwa ni makosa ya jinai pia. TAKUKURU wakipata taarifa kwamba kuna mtu anatumia madaraka vibaya au taarifa yoyote kuhusiana na rushwa, kuna mtu kuomba rushwa ngono, kuna chochote, TAKUKURU wanaenda eneo la tukio, wanakusanya ushahidi, wanaleta jalada. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunasaidia coordinate, tunasaidia kusimamia shughuli za kiupelelezi ili kuhakikisha jalada linalofika kwetu tunakwenda mahakamani, upelelezi umefanya nini, kesi yetu iko imara na tutaenda kushinda na mtu atapata haki yake. Lakini chombo kingine chunguzi ambacho kuna labda kesi za misitu. Kesi za misitu baadhi ni jinai, ambao kesi pia za wanyamapori zinaangukia kwenye jinai, kesi za uhamiaji zinaangukia kwenye jinai. Na kwa hiyo vyombo hivyo vyote chunguzi, uhamiaji, polisi, TFS, vyote PCCB, yani TAKUKURU, vyote sisi jukumu letu sio tu kukaa ofisini na kusubiri jalada lifike ili tusubiri kwenda mahakamani. Hapana, tunarudi kushirikiana na wale na kusimamia upelelezi, kuhakikisha kwamba upelelezi wa jalada umekaa vizuri na tunapofika mwisho, tunapoenda mahakamani tutakuwa na kesi yenye msingi. Jukumu letu la pili.
Kuna jukumu jingine la tatu ni Ukiachana kuratibu vyombo chunguzi hivi jeshi la polisi, sijui watu wa uhamiaji, watu wa misitu na watu wa TAKUKURU na vyombo vingine chunguzi. Jukumu la tatu ni vipi?
Jukumu la tatu linaingiliana na jukumu la pili ambalo nilisema pamoja na kwamba tuna ratibu upelelezi, lakini pia tunatoa ushauri wa kisheria kwa vyombo mbalimbali. Huo ushauri wa kisheria kwa vyombo chunguzi, lakini pia kwa jamii. Kama leo tupo redioni na mara nyingi tumekuwa tukija kutoa ushauri wa kisheria. Ni jukumu letu la tatu kushauri vyombo chunguzi kwamba hapa tutaenda hivi, hapa ili uthibitishe kosa hili tunahitaji kuwa na hiki na ushahidi huu na ushahidi huu. Lakini pia kushauri jamii kwamba labda mtu anakuja analalamika, mimi nilibakwa lakini sijapata haki yangu. Sisi tunamshauri utaenda kuanzia polisi, alafu jalada itakuja kwetu. Kwa hiyo sisi jukumu letu pia lingine ni kutoa ushauri kwa vyombo chunguzi, lakini pia kwa jamii.
Kwa maana hiyo, kwenye taarifa zenu ama kwenye kufungua kesi mahakamani ni kwamba huwa inategemea na taarifa kutoka kwenye vyombo chunguzi, sio kwamba labda mimi mtu tu kafanyiwa labda jinai yoyote, sio, halafu akakimbia naenda ofisi ya mashtaka kwa mkoa wa Tabora ama wapi, kwa wakili yoyote wa serikali, naenda kumwelezea shida zangu. Lazima nyinyi details zote mzipate kwenye vyombo chunguzi, sio kwamba nyinyi ndio mnakuwa watu wa kwanza kusikiliza ile taarifa.
Ni kweli ndugu mtangazaji, alichokieleza wakili wa serikali hapa Oresta Kemilembe ni ndicho ambacho kinachofanyika na ndio uhalisia. Sisi hatuhusiki na kuanzisha au kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi. Malalamiko yoyote ya kijinai yanakwenda kwenye vyombo chunguzi. Vyombo hivi vimeundwa kwa mujibu wa sheria na ndio kazi zake kupokea malalamiko, kushughulikia malalamiko, kwa maana malalamiko yote yanayohusu makosa ya kijinai. Mtu ametendewa jambo ambalo kimsingi kama alivyosema wakili mwenzangu, ametendewa, ameombwa rushwa ya ngono, pengine ili apate ajira, ameombwa rushwa ya ngono. Mtu yule sasa anakwenda kwenye chombo husika, TAKUKURU. Chombo hiki kimeundwa mahususi kwa ajili ya kushughulikia makosa ya rushwa yote. Ngono pia ni rushwa, kwamba mtu anaomba rushwa ya ngono ili aweze kutoa nafuu fulani kwenye eneo fulani. Sasa kile chombo chunguzi kikishapokea malalamiko, wanafanya uchunguzi katika lalamiko hilo, na uchunguzi ule ukishafanyika, basi na wao wakiona kuna ushahidi wa kutosha, wanatuletea sisi jarada, na sisi hatuonani na wakati huo na yule mlalamikaji, kwa maana yule mhanga victim, hatuonani naye wakati huo. Sisi tunaonana na jarada tu, ambao kwenye jarada ndio tunasoma maelezo, tunasoma taarifa zilizomo kwenye jarada pamoja na vielelezo vyote. Tukiona kwamba ushahidi upo wa kutosha kulingana na upelelezi uliofanywa na vyombo chunguzi vyote ambavyo wakili mwenzangu amevitaja, ndipo sasa sisi mawakili wa serikali kwa maana Ofisi ya Taifa ya NPS inaanzisha mashtaka mahakamani. Tunaanzisha kwa maana tunafungua mashtaka ya jinai dhidi ya yule mtu, lakini yule aliyepeleka malalamiko mara ya kwanza pale kituo cha polisi, TAKUKURU, TFS, TAWA, uhamiaji na vyombo vingine chunguzi ambavyo sijavitaja, yule anakuwa shahidi wetu sisi upande wa jamhuri. Anakuwa shahidi kwa maana yeye ndiye atakuja kusema sasa kwamba tarehe fulani XY alimfanyia jambo hili na hili na hili. Lakini serikali imeweka mawakili ambao watasimama kwa sababu yule mtu ametendewa jambo ambalo si sawa, ambalo jambo lile linakinzana na sheria ambalo ametendewa. Kwa hiyo sisi ndio tunaanzisha mashtaka, tunasimama mahakamani na kuendesha shauri lile mpaka linafika mwisho. Na ikionekana yule mtu ametiwa hatiani aliyetenda lile kosa, mahakama ikamtia hatiani, na ikatokea amekata rufaa, hajaridhika na maamuzi ya mahakama ile, na sisi pia tunakwenda naye huko mbele huko, tunasimama tena sisi kama mawakili wa serikali kwenye rufaa yake mpaka mwisho, mpaka mahakama ya mwisho ya rufaa, Court of Appeal, ambayo ndio ya mwisho kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania. Kwa hiyo tutafika naye huko, anapokata rufaa, sisi tunaendelea kusimama. Maana yake tunaendelea kusema kwamba kile ambacho kimefanywa na yule mtu ambaye kimsingi ni kosa kwa mujibu wa sheria, tuendelee sasa, tunaendelea kusimama kwenye eneo hilo hilo kwamba hilo ni kosa na anastahili adhabu ile ambayo kimsingi amepewa kwa mujibu wa sheria, na tutakwenda kuisemea pia huko mahakama ambayo yeye amekata rufaa. Tutakwenda kusimama na msimamo wetu ule. Sasa tunasimama kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya jamhuri ambayo ni sisi mawakili wa serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka.
Na msikilizaji, unamsikiliza hapo wakili Marito Kongoji, lakini pia wakili Oresta Kemilembe ambaye tuko nao hapa kwa ajili ya kufahamu mengi.
Kuhusiana na majukumu ya ofisi ya mashtaka ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali. Ndio kwanza tuko jukumu la tatu kama ambavyo ametupitisha hapo wakili Olesta Kemilembe, lakini pia kwa kushirikiana zaidi na wakili Merito Ukongoji. Kwa wewe ambaye unatusikiliza, kama una chochote cha kuweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa hapa, nambari ya simu ya kuweza kushiriki nasi ni 0746 11 22 35. Hapo unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi tukausoma hapa kwa kile ambacho unahitaji zaidi ukifahamu. Lakini pia nambari ya simu ya kuweza kupiga simu ni 0782 61 11 78. Mimi naitwa Faustin Madirisha. Saa 4 kamili ndio itakuwa tamati ya kipindi chetu hiki cha Amka na Taa Bora. Kwa hiyo ambao unatusikiliza, unaweza ukapiga simu kama unahitaji kuuliza zaidi, unaweza ukatupigia simu hapo ama ukatutumia ujumbe wako mfupi tukausoma hapa. Lakini kwa sasa kwa haraka haraka, wakili Olesta, pengine kama kuna majukumu mengine ambayo yapo kabla hatujaelekea kwenye swali jingine ambayo nahitaji zaidi kufahamu, tuyazungumzie majukumu hayo kwa haraka haraka.
Sawa. Kwa haraka haraka majukumu yetu yanategemeana. Kama tulivyosema tayari kesi tushaianzisha, tumeishinda. Lakini kwenye kushinda kulikuwa kuna mali iliyotumika kwenye kufanya ule uhalifu. Mfano alikuwa anasafiri, mfano mtu huyo mshtakiwa alikuwa anasafirisha wahamiaji haramu. Wale wahamiaji haramu walikuwa wanasafirisha kwa kutumia gari. Ile gari imetumika katika kutenda kosa. Jukumu letu lingine ni kutaifisha zile mali zilizotumika katika kutenda uhalifu. Sisi tunasimamia zile mashauri yaliyofunguliwa mahakamani kwa ajili ya kutaifisha na kuhakikisha mali zile zimetaifishwa. Kwa hiyo kama mali ilitumika katika kutenda uhalifu wowote, ni jukumu letu kuhakikisha ile mali imetaifishwa na imeenda serikalini. Lakini kwa haraka haraka, jukumu lingine ni mfano tumeletewa jalada, lakini mtu au yule mtu yuko nchi za nje, au ushahidi ambao unaweza kukamtia hatiani unapatikana nchi za nje. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha tunaanzisha maombi ya kumrudisha yule mtu nchini ili aweze kushtakiwa kwa ile kosa la jinai alilotenda, lakini pia ni kuhakikisha tunapeleka yale maombi kwa ajili ya kupata ule ushahidi ambao upo nchi nyingine, sababu kuna utaratibu maalum unatakiwa ufanye wa maombi. Ni ofisi yetu itakayofanya yale maombi ya kuleta ule mtu au ule ushahidi kwa ajili ya kupata ushindi kwenye ile kesi ya jinai. Kwa ufupi, kwa majukumu kwa leo tutaishia hapo.
Kwenye haya majukumu yote ambayo umeyazungumza hapa, lakini pia wakili Merito alikuwa anatupitisha vyema kabisa kwenye kufafanua zaidi kuhusiana na majukumu haya. Mara nyingi huwa kwa mfano ukienda TAKUKURU, sio labda wanatoa taarifa za mwezi wa labda kipindi cha muda fulani, huwa nasikia kwamba jamhuri imeshinda kesi fulani, kesi kadhaa na imeshindwa kesi kadhaa, alafu kuna kesi zingine ambayo labda zilifutwa, sijui. Hii huwa inatokana na nini? Huwa inatokea pia mawakili wa serikali wanashindwa kwa kile ambacho kime kwenye jinai yoyote ambayo imetokea.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwenye kesi kuna namna mbili. Kwenye kesi kuna namna mbili. Kwa maana ya kesi tofauti na mpira. Mpira una matokeo lakini kesi ina matokeo mawili.
Matatu, kushinda, kufungwa na
Sasa sisi jamhuri tunamshtaki mtu A, lakini kuna ushahidi wetu wa awali baada ya kusoma jarada tunaweza tukaamini kwamba kuna kesi ya msingi huyu bwana amekwenda kinyume na sheria fulani, kifungu fulani, tukampeleka, tukaandaa mashtaka, tukampeleka mahakamani, lakini ushahidi baadaye ukaja mahakamani, mahakama ikapima ule ushahidi ukaona hapana, hautoshelezi kumtia hatiani huyu mtu, au pengine ushahidi ambao tumewasilisha mahakamani hautoshelezi kumtia hatiani yule mtuhumiwa. Sasa mahakama sasa baada ya kuona kwamba ikiona kwamba ushahidi uliotolewa pengine ni hafifu, na ili ushahidi kuwa hafifu unachangiwa na mambo mengi sana hapo katikati. Sisi awali tunaamini kwamba ushahidi uko mzuri kabisa wa kuthibitisha shtaka hili bila kuleta shaka, lakini wakati sasa mkishafika mahakamani, Kuna baadhi ya mashahidi wanahama, mashahidi wengine wanafariki, mashahidi wengine wanakengeuka, kwa maana wanageuka, wale
Kashirikiana na mhalifu.
wanashirikiana na mhalifu, wanaelewana huko, wanapatana. Mwisho wa siku akija mahakamani anageuka, anasema hapana, haikuwa hivi, lakini badala yake hapana, huyu hakufanya hivyo, alifanya. Kwa hiyo kimsingi mambo kama haya yanabatilisha ushahidi mahakamani na kupelekea mahakama kuona kwamba huyu mtu hana hatia na inamwachia huru. Kwa hiyo mahakama inapomwachia huru, ina maana upande wa jamhuri umeshindwa kesi na umeshindwa kuthibitisha bila kuacha shaka. Sasa ndio matokeo hayo mawili. Wakati mwingine sisi tunashinda kwa sababu ushahidi ambao tukaingiza mahakamani ni mzuri na ni ushahidi ambao unakidhi vigezo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kila kosa lina vigezo vyake. Ili kuthibitisha shtaka fulani, kwa mfano kosa la kubaka, lazima uthibitishe vile vionjo, vile vigezo vyote vile vinavyojenga lile kosa la kubaka. Tukathibitisha na tunapata ushindi na yule mtu anatiwa hatiani na anafungwa miaka 30 au kifungo cha maisha jela. Lakini sambamba na hapo, baada ya kuelezea kwamba kushinda na kushindwa yote ni matokeo, lakini na sisi pia tukiona tumeshindwa kesi, lakini tumeshindwa kwa namna ambayo si sahihi, tunakata rufaa.
Inawezekana na nyinyi mkakata rufaa kwa sababu nyinyi si mashtaki, alafu kuna mtu ambaye kashinda ambaye mlikuwa mnamshtaki.
Ndivyo.
Inawezekana vipi? Kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa na ushahidi kila kitu na mnaamini mlichokipeleka kipo sahihi, lakini huyu alichokuja kukileta kikawa kiko sahihi zaidi, sio? Ndio maana akashinda ile kesi. Kwa nini kunakuwa na kukata rufaa tena kwa nyinyi?
Upande wa jamhuri kwa mujibu wa sheria tunaruhusiwa kukata rufaa muda wowote endapo tukiona maamuzi ambayo yametolewa na mahakama pengine kwamba maamuzi yale sisi ushahidi wetu ambao tumewasilisha mahakamani tunaamini ni mzuri, tumeziba mianya yote vizuri, kwa maana vile vionjo, vigezo vyote vinavyotengeneza lile kosa, vile vigezo vile vinavyotengeneza lile kosa ambavyo vinapatikana kwenye kifungu husika, kwamba tumethibitisha bila kuacha shaka, bado mahakama ikamwachia huru. Sasa sisi tunakata rufaa dhidi ya yule mtu, tunakwenda mahakamani kwa sababu sisi pia ni sehemu ya kesi, kwa sababu kesi ina pande mbili, upande wowote, na ndio maana mahakama inapotoa hukumu yake inasema upande wowote ambao haujaridhika na maamuzi yangu, maamuzi ya mahakama hii, una ruhusa au una haki ya kukata rufaa kwenda mahakama ya juu zaidi. Na sisi tunakata rufaa kwa sababu tumeona pengine hatujatendewa haki wakati wa kutoa maamuzi ya mahakama husika, lakini tunakata rufaa tukijiridhisha kwamba ushahidi unaoingia mahakamani ni mzuri, basi pengine mheshimiwa amejiongoza vibaya. Hatusemi amekosea, hakimu huwa hakosei, amejiongoza vibaya pengine. Sasa kama amejiongoza vibaya kwa namna yoyote ile, sisi tunakata rufaa na tunapata ushindi huko mbele zaidi, kwa sababu mahakama nyingine iangalie kwamba ushahidi huu ambao umekusanywa huku chini umepokelewa na mahakama ya chini, sasa huko juu nao wataangalia ushahidi ule. Je, upande wa jamhuri ulipaswa kushinda au ni sahihi huyu bwana mtuhumiwa kushinda au kuachiwa huru? Sasa inapokwenda mahakama ya juu hatuendi na mashahidi tena pale hatua ile. Sasa ina maana zinakwenda zile inakwenda inaita proceeding, yale maandiko yale, kile kilichoandikwa, kilichokuwa recorded, kilichorekodiwa huku chini ndio kinakwenda kinapelekwa juu, lile jalada linakwenda kwenye mahakama ya juu. Ile mahakama ya juu sasa ndio itasoma, itaangalia ushahidi upi ni mzuri, wa yule mtuhumiwa ambaye kaachiwa huru au ushahidi wa ambao mashahidi upande wa jamhuri ndio walikuwa wako sahihi. Ikiona ushahidi wetu sisi ulikuwa uko sahihi, inabatilisha yale maamuzi ya huku chini ambayo kimsingi yalifanywa na mahakama ya chini, inabatilisha. Kama imwachia huru, basi inaweza ikamtia hatiani hii mahakama ya juu na kumwamuru yule mtu aende gerezani kwa adhabu ile kwa mujibu wa sheria. Lakini vivyo hivyo kama atatiwa hatiani huyu mtu ambaye mtuhumiwa kwenye mahakama ya chini, akikata rufaa huku juu, ikionekana mahakama hiyo iliyosikiliza ilijielekeza vibaya ikamtia hatiani kimakosa, basi mahakama hii ya juu pia inabatilisha, inamwachia huru yule mtuhumiwa. Kwa hiyo haki ya kukata rufaa ni ya pande zote mbili. Lakini ndugu mtangazaji, sambamba na hilo, baada ya kujibu swali lako la msingi, naomba niendelee kwenye kipengele cha ambacho mwenzangu amekisema hapo kwamba tuna mtu hatuishii hapo, pamoja sambamba na majukumu hayo ambayo kimsingi amesema, niongeze yale majukumu ambayo kimsingi ameshasema. Hatuishii pale mtu anapotiwa hatiani au hata kabla hajatiwa hatiani mahakamani. Mfano, mtu anashughulika na madawa ya kulevya, Shughuli zake za madawa ya kulevya. Kwa hiyo
Huwa zina chaini kubwa.
kuna chaini kubwa, yaani kwa maana kuna mnyororo mrefu. Kwa maana kwa nini anauza madawa ya kulevya? Ina maana kuna mtu anayeingiza hapa nchini. Labda let's say katika mkoa wetu wa Tabora kuna mtu anauza madawa ya kulevya, lakini alifikaje Tabora? Na Tanzania sisi hatuzalishi pengine yale makokaini, kafeini, madawa mengi mengi, lakini ukiondoa madawa ya kulevya mengine, bangi na mirungi, yanaingia nchini, nani kayaingiza? Lakini yakishaingiza nani anasambaza? Kwa hiyo tunaangalia, tunafuata ile mnyororo ule. Lakini pia sisi tukisha, kwa mfano wenzetu vyombo uchunguzi akishamkamata yule mhalifu ambaye anauza madawa ya kulevya labda hapa Tabora, lakini tukaletewa jarada, tunawataka tena vyombo uchunguzi waangalie yule mtu ana mali gani. Tunaita follow the money, follow the property, fuatilia mali, fuatilia pesa. Jukumu letu pia ambalo kimsingi mwenzangu amelisema hapa kwamba tunafuatilia kwamba hatutaki, sheria haitaki mtu anufaike na uhalifu, mazalia ya uhalifu, kwamba mtu ananufaika kama alianza biashara labda mwaka 2010 mpaka leo tunaamini kwamba anaendelea kufanya biashara. Tunawataka wenzetu vyombo uchunguzi waainishe mali ambazo alianza kumiliki huyu mtu kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa. Tunaamini mali zile zimetokana na fedha chafu. Kwa nini fedha chafu? Fedha zinazotokana na madawa ya kulevya au fedha zinazotokana na uhalifu wowote. Kwa hiyo fedha zile zikinunua nyumba, fedha zile zikinunua gari, fedha zile zikifanya chochote, tunasema kile kilichofanya ni kichafu kwa sababu kimetokana na fedha chafu. Wajibu wetu sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni kufuatilia kwamba zile mali zimepatikana kwa kipindi kile zimetokana, tutaamini moja kwa moja kwa sababu ni biashara yake, na kama ni biashara ambayo ni haramu, inampa kipato ambacho ni haramu. Kama ni kipato haramu, anapata faida ya kujenga nyumba, ya kununua gari, sio ya kununua nini, kutokana na fedha zile chafu. Basi sheria inatutaka tu confiscate, tuweze kupoka zile mali, kwa maana zinarudi serikalini na taratibu zingine zinaendelea, kwa sababu zile mali. Na kwa nini sheria inaenda mbele kwenye eneo hilo? Na sheria yake inaitwa ni Procedure of Crime Act, ni sheria ya mwendelezo wa mazalia ya uhalifu, the Procedure of Crime Act, kwa sababu kwamba unaweza kumshtaki mtu leo unampeleka gerezani, lakini bado madawa ya kulevya yanaendelea kuuzwa, bado anaendelea kunufaika. Leo mtu anapelekwa gerezani, hata kama utamfunga, unamfunga gerezani, lakini bado anaendelea kunufaika na kile ambacho ni kichafu. Sasa sheria imezuia kwamba lengo ni nini? Kwamba kile ambacho kimetokana na uchafu, fedha chafu, basi kile kizuiliwe kwake, kitoke kwake, kirudi huku upande mwingine baada ya kutaifishwa. Alafu serikali inaweza ikafanya kwa namna yote ile, ikaendelea taratibu zingine ili asiendelee kunufaika na kile ambacho ni haramu. Kwa hiyo jukumu jingine ambalo mwenzangu amelisema ni kufuatilia mazalia ya uhalifu. Kama mtu kuna mwana mjambazi, ni mwizi, lakini kupitia fedha anazozipata kwenye wizi amefanya jambo la maendeleo. Sasa jambo lile tunasema ni chafu, na kama chafu haitakiwi kuendelea kukaa kwenye jamii. Hata wale wanufaika wake, wale wa vizazi vyake, haitakiwi pia kuendelea kutumia mali chafu ambayo kimsingi imetokana na kazi yake.
Kuna mtu anaweza kafanya akawa anauza madawa ya kulevya, sio? Tuseme tuchukulie mfano huo, sio? Halafu pesa anazozipata tunasema anasaidia jamii, labda anaenda kwa watu wenye uhitaji. Huyo naye inakuwaje hapo? Kwa sababu yeye anawasaidia, wananufaika sana na yeye kutokana na pesa zake ambazo anazichukua kuwa ni haramu. Hapo sheria inasemaje kuhusiana na hilo?
Sawa, na ikibainika kwamba zile fedha amepeleka maeneo yoyote na kile kitu alichokipelekea fedha kimeonekana amefanya, kile ni mazalia ya uhalifu. Haijalishi mazalia ya uhalifu alikapeleka kanisani, kapeleka wapi, lakini ikithibitika mazalia ya uhalifu kafanyia jambo fulani na ile jambo limeonekana sehemu yoyote, yale ni mazalia ya uhalifu kwa mujibu wa sheria.
Kwa maana hiyo na wao pia kinachukuliwa kila kitu, inakuwa ni kinataifishwa.
Kile kitu kinakuwa baada sisi upande, kwa maana mawakili wa serikali upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, tunaiomba mahakama kwamba pamoja na yote tunafanya maombi maalum kwamba huyu mtu amenufaika na 1 2 3, kuna hiki na hiki na hiki kiko sehemu fulani. Kwa mfano mtu labda ameua, tuna kesi nyingi ambazo kimsingi tuna kesi nyingi ambazo mtu anapata kipato, let's say anakodiwa kwa mkoa wa Tabora, nafikiri hiyo inatokea sana. Mtu anakodiwa anakwenda kufanya mauaji, lakini mtu akishapatikana Tunaamini kwamba shughuli yake hii alikuwa akifanya muda mrefu. Tukishapata ushahidi huo na tukiona kwamba sasa kile kipato chake amenufaika na jambo fulani, amejenga, amefanyaje, chote hicho ambacho kimsingi amekipata kutokana na mwendelezo wa fedha chafu kinataifishwa serikalini.
Naam, tuna dakika 9 msikilizaji hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimebakia, lakini kwa ambaye unatusikiliza, kama una swali basi unaweza ukapiga simu muda huu tukazungumza, ama ukatuma ujumbe wako mfupi, nitausoma hapa na mawakili watakujibu. Wakili Merito Ukongoji pamoja na wakili Lester Kemilembe ndio tuko nao hapa kwa siku ya leo. Tunazungumza kuhusiana na majukumu ya ofisi ya mashtaka ambayo yanatekelezwa na mawakili wa serikali. Nirejee kwenu kwenye majukumu yenu ya kutekeleza kuhusiana na ofisi ya mashtaka ambavyo inataka, kuna changamoto gani ambazo huwa mnazipitia wakati mnatekeleza majukumu yenu?
Kwa upande wangu nitaanza afu atamalizia mwenzangu. Changamoto ambazo kwa kiasi kikubwa kwa mkoa wetu wa Tabora tunazipitia ni mashahidi. Mtu katendewa kosa, katendewa yeye tukio, lakini sasa sisi ndo tunakaa, yani tunakuwa na uchungu kushinda yeye. Mfano, unakuta mtu alibakwa, akapewa labda ni mtoto yuko chini ya miaka 18 alibakwa akapewa na mimba, lakini tunapomhitaji kuja mahakamani kutoa ushahidi, hataki kuja tena kutoa ushahidi. Sio tu kesi za kubaka, kesi za mauaji, kesi za mashahidi wengi wanakuwa mwisho wa siku hawataki kuja kutoa ushahidi. Shahidi kama asipokuja kutoa ushahidi, bila shaka sisi kwetu ni changamoto, sababu ile kesi tunaipoteza. Mimi kwa upande wangu naona ndio changamoto kubwa ambayo tayari wa watu kutoa ushahidi.
Watu hawataki sema nitaenda kumchoma ndugu yangu.
Ehe, tayari. Kwa hiyo tuwahase jamii wawe tayari kutoa ushahidi, maana tunaisaidia taifa kwa ujumla. Kwa kuna haki, kwa kuna amani, kwa kuna usalama, taifa liko sehemu salama. Tunapataje vile vitu? Ni kwa jamii kuwa tayari kuja kushirikiana na sisi kutoa ushahidi ili tuondoe uhalifu mtaani na jamii iwe salama.
Wakili Merito?
Nyongeza ya hapo, mwenzangu amesema changamoto ni kubwa, hasa makosa ya makosa tunasema offenses against morality, makosa dhidi ya utu ambayo ni kuna kubaka, kuna kulawiti, mashahidi wake. Na ndio maana sasa tuna mkakati kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wenzetu wa uchunguzi, makosa ya namna hiyo tumeshaona yana changamoto. Kesi inaporipotiwa polisi, lakini baada ya wiki tatu au wiki mbili, wiki moja, wanaelewana huko nyumbani, wanaelewana, wanapeana ng'ombe, wanapeana nini, na baadaye yule shahidi muhimu ambaye kimsingi ni mhanga sasa, victim, yule binti aliyepewa ujauzito aliyebakwa, basi anatoroshwa lile eneo. Sasa akitoroshwa na yule shahidi mkuu, sasa kama akishatoroshwa pale, sisi tunakuwa tuna cha kufanya. Mwisho wa siku kesi mahakamani tunashindwa, au tunakuwa tupeleke kesi mahakamani, au kama tukipeleka lakini sasa kabla ya ushahidi yule mtu anakuwa ameshatoroshwa ambaye ni mhanga. Akitoroshwa na sisi tunakosa sasa nguvu. Nani atakayesema kwamba fulani kanibaka? Yeye ndio mhusika mkuu. Kwa hiyo anatoroshwa, lakini baada ya familia kupewa mali kule nyumbani, wanakubaliana wenyewe huko katika. Kwa hiyo changamoto kubwa ni makosa kama hayo, ni changamoto kubwa sana ambayo kimsingi hata mwenzangu ameisema hapo. Lakini katika mazingira kama sasa hivi mkakati wetu ambao kimsingi tumeshauanza kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, tunapofungua shauri la namna hiyo ndani ya muda mfupi, kwa mfano tunafungua leo Jumatano tarehe 5 mwezi wa pili, tukifungua leo tunaiomba mahakama kesho tuanze kusoma maelezo ya awali, lakini kesho hiyo tunaanza kuanza kusikiliza. Tusichelewe, tukichelewa wanaelewana. Sasa tukiacha hiyo hali ya kuendelea kuelewana, badala yake jamii inazidi kuangamia, taifa linadidimia, kwa sababu nguvu kazi ya taifa leo tunataka wasomi. Watu taifa lolote lile bila wasomi ni taifa ambalo linakuwa linagubikwa na giza. Sasa msomi huyu ambaye tunategemea kesho awe fulani, awe daktari atutibu, lakini leo anakuwa ujauzito, anakwenda kulea ujauzito, anaanzisha familia. Leo atakuwa daktari. Nani atakayekuwa wakili kesho wa kuanza kuzungumza mambo mengi na kuanza kutetea serikali na kusimama badala ya serikali? Nani kesho atakuwa mwalimu? Kwa hiyo taifa letu linaangamia kwa maana tusipokuwa makini, na ndio maana sasa mkakati wetu baada ya kuona mazingira kama hayo, kama nilivyosema kwamba tunakwenda kwa haraka, ndani ya wiki moja kesi tumeimaliza. Sasa ile room, ile nafasi ya wale kuelewana huko inakuwa imekwisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata kwa sababu dhamana yake makosa hayo yanadhaminika, na kidhaminika kidogo nyumbani wanaelewana. Lakini tunashukuru pia sheria ya elimu imefanyia marekebisho. Hata wale ambao walioshiriki kwenye makosa ya kubaka, kwa mfano kama mtu amepewa ujauzito au amemwezesha mwanafunzi, amemwezesha binti yake mwanafunzi, sheria ya elimu kifungu cha 60 kubwa ambayo ilifanyia marekebisho mwaka 2016. Tunashukuru ilifanya marekebisho eneo hilo. Hata yule ambaye aliyeratibu lile zoezi la kuozesha au la kumfanya binti asiende shule, au hata kama sio tu binti, hata kama ni wa kiume asiende shule, akaoa, akaacha shule, wote wanakuwa na adhabu sawa, miaka 30 jela. Hata kama sasa ni wito wetu sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwamba wazazi wote wasiendelee kuratibu zoezi la kuwafanya watoto wao wenye umri wa miaka chini ya miaka 18 wasiende shule. Waachane na hicho kitu, badala yake waendelee kusisitiza watoto waende shule. Kuolewa kupo kutakuja, kuoa kupo kutakuja, mali ipo, mali haijaanza leo. Tunataka taifa liwe na wasomi, liwe na madaktari wengi, liwe na wasomi, wabobezi wengi, walimu wengi, kila fani. Maana yake taifa letu litasogea. Lakini taifa lenye wajinga wengi ni taifa lenye giza, mwisho wa siku hatusogei, hatupigi hatua.
Wakati tunatamatisha hapa, kuna mtu ambaye anasema kwamba mpaka nitende kosa ama mpaka nitendewe kosa ndiyo naweza nikafahamiana ama naweza nikahusiana vizuri na ofisi ya mashtaka. Pengine kwa nini mtu anaweza akanufaika vipi ambaye anaona mimi kwa sasa sina, yani muda huu hauniruhusu mimi kujua zaidi ofisi ya mashtaka. Uhusiano wenu ama mtu amenufaika vipi na issue nzima ya ofisi ya mashtaka, majukumu yenu ambayo mnaitekeleza kwenye ofisi hiyo, lakini akiwa bado yeye hajafanyiwa kosa na hajafanya kosa?
Asante. Na ndio maana moja ya majukumu mwenzangu ameyatambulisha hapa, na tunataka wananchi waelewe hivyo kwamba ni kutoa misaada ya kisheria, kwa maana kutoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali ya kisheria. Sheria ni cross-cutting issues, ni mtambuka. Kwa hiyo mwananchi yeyote ambaye mwenye changamoto yoyote ya uelewa katika sheria anaruhusiwa kuja Ofisi ya Taifa ya Mashtaka iliyoko mkabala na shule ya sekondari ya Kazima. Anaruhusiwa kuja pale kuuliza jambo lolote ambalo kimsingi, na tumekuwa tukiwapokea watu wengi, masuala ya mirathi, masuala ya ndoa, masuala ya migogoro ya ardhi. Tunatoa ushauri kwa namna moja au nyingine ili waweze kupata uelewa. Lengo ni nini sasa? Lengo waweze kuishi katika amani, na ndio kauli mbiu yetu sisi, haki, amani na usalama katika nchi hii. Ndio kauli mbiu ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Sasa haki na amani haiwezi kupatikana kama endapo kuna migogoro ya ardhi, kuna migogoro ya ndoa, ya mirathi. Kwa hiyo sasa moja ya jukumu pia mojawapo ya kutoa elimu kwa taasisi mbalimbali za serikali, lakini hata kwa wananchi pia tunatoa elimu kupitia vyombo mbalimbali kama vile redio, lakini mtu mmoja mmoja akija ofisini kwetu tunampa elimu mbalimbali kuhusiana na sheria. Kwa hiyo hatuna mipaka katika eneo hilo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, nafikiri pia mtumie fursa hii niweze kuwakaribisha sana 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 waweze kufika, tuweze kuwapa elimu kwa kile ambacho kinawasibu katika jamii.
Naam, kwa nafikiri au kama tuna kwa dakika moja moja, pengine kama kuna chochote cha kuongezea kwenye mazungumzo yetu haya, wakili Oresta tunakaribishwa pamoja na wakili Marito.
Kwa kuongezea labda hapo aliposema mwenzangu, lakini pia ofisi ya mashtaka tunayo website. Kwa mtu ambaye atakuwa hawezi kufika ofisini, anaweza akatembelea website ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini pia tupo katika mtandao wa Instagram, tunapatikana kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kwa hiyo utaona mambo mengi ambayo yanafanywa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Lakini nisisitize watu kutoa taarifa za uhalifu mtaani, watu kuwa tayari kutoa ushahidi na kutoa ushirikiano pale wanapohitajika na vyombo chunguzi, lakini pia na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kama ilivyo dira yetu sisi ni haki, amani na usalama kwa maendeleo ya taifa letu. Bila haki, amani na usalama, taifa halina maendeleo. Tunakaribisha sana ofisini, tunakaribisha sana Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Asante.
Naam, wakili Marito.
Asante ndugu mtangazaji, kwa kumalizia, naomba nitoe wito kwamba kila mtu katika taifa hili ana haki ya kuishi katika mazingira ya haki, amani na usalama, kama kauli mbiu yetu ambayo kimsingi nimeitambulisha. Sasa yeyote anayekengeuka, anayekwenda kinyume na sheria, anakuwa ametenda kosa la jinai, na anapokuwa ametenda kosa la jinai, basi atashughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Na wito wetu ni kwamba wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwenye vyombo vyote chunguzi, polisi, TAKUKURU, uhamiaji, TFS, TAWA na vyombo vingine vyote ambavyo kimsingi vinahusika na kulinda rasilimali za taifa hili, basi watu wasikinzane na sheria, wafuate taratibu zilivyo, na wanapokinzana na sheria ndio wanakutana na mkono wa sheria, lakini mwisho wa siku wanashtakiwa mahakamani, wanakwenda magereza, wanakwenda kule. Sasa mwisho wa siku nguvu kazi ya taifa inapotea. Badala ya kukaa nyumbani kufanya shughuli zako za kilimo na kufanya shughuli zako za kimaendeleo, sasa badala yake unakwenda gerezani. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba watu waweze kufuata taratibu na kanuni zilizopo kwa mujibu wa sheria za nchi zetu.